Kwenye mwezi wa kuendelea kunyoosha imani na bado nipo naongea na babangu kabisa Sheikh Kipozeo. Nakumbuka miaka 4 kama sikosei ilipita, kuna hadithi yako moja uliwahi kusimulia ya imamu ambaye alikuwa anapenda kuvuta sigara alafu akakutana na vijana ambao wakamwekea hashik, wakamwekea bangi ambayo ikaja ikamlevya na vitu kama hivyo. Nilitamani kujua matumizi ya vilevi kwenye huu mwezi wa Ramadhani. Pengine pombe imekuwa moja kwa moja ikionekana kwamba haifai. Vipi kuhusiana na vilevi kama sigara na pombe, manake I mean na bangi? Manake nimewahi kuwaona watu ambao baada ya kufutari anavuta sigara.
Kwa sababu kwanza sigara ile harufu yake si nzuri, inawakera malaika. Kwa hiyo bora watu waache tu kuvuta sigara, sababu sigara inasababisha malaika wakasirike kwa ile harufu yake. Na ndio maana watu wanaotumia vitu vyenye kukera kera, vyenye harufu mbaya, wakati wa kutolewa roho wanapata shida sana. Kwa hiyo bora waache watu sigara na vitu vyote vyenye harufu mbaya mbaya kama pombe, waache tu.
Zile hadithi za kwamba Uislamu hauna tatizo na sigara ni hadithi za mtaani,
Hadithi za mtaani,
kwamba unaweza kuvuta sigara na bado ukaingia msikitini bila kutawadha.
hadithi za mtaani. Kwa kweli sigareti haifai tu, haifai kwa sababu kwanza inaharibu afya. Na Mwenyezi Mungu anasema wala taqtulu anfusakum, msijiue wenyewe. Kwa hiyo unapovuta sigareti unapeleka moshi kwenye mapafu, una kifua kinajaa moshi na nini, mpaka moshi unakwenda kwenye moyo. Yaani ni hatari tu.
Kwa hiyo haifai.
Bora kuacha tu kuvuta sigareti.
Bana, babangu, acha nimsemelee kijana wako bwana. Kijana wako Harmonize. Kijana wako bwana karudiana na binti yake yule Kajala. Lakini kwenye huu mwezi wa Ramadhani pia tuko kwenye mwezi wa Kwaresma ambayo Wakristo wanafunga na Waislamu wanafunga, alhamdulillah. Watu wanauliza ni unaweza kuwa kwenye mahusiano na binti wa Kikristo ambayo of course labda pengine mimi na yeye tunafunga, lakini baada ya iftari tuna sehemu tunakutana, tunatengeneza video za kuwa pamoja zile za kimapenzi, na ikaendelea na ikawa inaendelea kufunga, inasui kabisa.
Sasa Uislamu tofauti na dini nyingine. Uislamu una akhlaq, yani tabia fulani fulani. Watu wa dini nyingine labda wanaweza wakawa hivyo, lakini Waislamu hawaruhusiwi kufanya hivyo. Yani Muislamu haruhusiwi. Kuna watu wengine wanajua mwezi mtukufu wa Ramadhani kufunga ni mchana tu, umeelewa? Lakini sisi Waislamu kufunga ni usiku na mchana. Kuna baadhi ya mambo umeruhusiwa wewe, lakini kwa sharti. Mfano tendo la ndoa, umeruhusiwa wewe kulifanya jambo hilo kwa mke, si kwa hawara, kwa mke.
Kwa mke.
Uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa usiku wa saumu kukutana na wake zenu kimwili. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao ni kama vazi lenu na nyinyi ni kama vazi lao. Yani stara ya mke inakuwa kwa mume na stara ya mume inakuwa kwa mke. Kwa hiyo mmeruhusiwa kutenda tendo la ndoa mwezi mtukufu wa Ramadhani usiku baada ya kufutari, na kabla ya kula daku, ndo mwisho.
Basi baada ya kula daku hapo funga imeanza.
Usiku kula, kunywa na vitu vingine ni halali, lakini kwa mke, sio kwa mwanamke tu.
Kwa mke
Kwa mke wa ndoa ndo unaruhusiwa.
ni halali.
Sasa kuna baadhi ya Waislamu wengine wao wamejipa uhuru kwamba wanaweza wakafanya tu lolote, na saumu iko mchana tu, usiku mtu anafanya lolote analotaka. Hii haijanyoka, haiko hivyo.
Haiko hivyo.
Na
Haiko hivyo. Kwenye huu mwezi tutasikia kijana wako ambao kimsingi anaitwa Rajabu, ni mtoto wa Kiislamu Harmonize, kwamba anataka kuingia kwenye ndoa na Kajala ambaye kimsingi naye ni mtoto wa Kikristo. Nikajaribu kufuatilia kidogo, nikagundua kuna sehemu niliwahi kusikia mawaidha ya shekhe mmoja akisema pengine inaswi kwa mtoto wa Kiislamu kumwoa binti wa Kikristo na maisha yakaenda sawa. Nikasema okay, nikutana na Sheikh Kipozeo atanisaidia hivi. Kwa kumbe kuna uwezekano mtoto wa Kiislamu kwenda kumwoa binti wa Kikristo
inawezekana kijana wa Kiislamu kumwoa mwanamke wa Kikristo bila ya yule mwanamke kusilimu.
akabaki kwenye dini yake.
Na hiyo inawezekana kabisa, lakini anamuoa Kiislamu, sio kumuoa bomani. Umeelewa? Manake ndoa ya bomani katika Uislamu haikubaliki, yani haieleweki kuwa ni ndoa. Na ndio maana unaona mwanamke wa Kikristo na mwanaume wa Kikristo wakishaoana kanisani, bahati nzuri wakasilimu, hawaozeshwi upya. Ndoa yao ile ile inaingia automatic katika Uislamu.
Mimi nikiwa Mkristu nikamuoa binti wa Kikristu, ikitokea wote tumekubaliana kurudi ama kuingia kwenye Uislamu, basi tunaweza tukaendelea, hatuozeshwi upya.
Hamuozeshi upya. Ndoa yenu ile ile imeingia automatic.
Na hii ni katika Wakristu wote, yani madhehebu yote.
Ndio. Mkristo yoyote tu akimwoa mwanamke kanisani, lakini sio kachukua tu yule mwanamke akakaa naye, kamuoa lakini kanisani,
Ana salama, anamuoa.
sio kuchukuana tu kuishi.
Kuna ndoa yao ya kanisani, basi hapo
Ile ndo inaingia automatic katika Uislamu, hakuna haja.
hakuna haja tena ya wao kufunga ndoa.
Yani hii inaonyesha Uislamu unavyoheshimu dini za watu wengine. Ndio.
Ndoa ya mwanaume wa Kiislamu na binti wa Kikristo inatafsiriwa kuwa ya namna gani?
Ndoa safi tu, ndoa safi kabisa.
Watoto pengine watoto kwa dini inasemaje juu ya watoto watakaozaliwa kwenye ndoa ya baba Muislamu na mama ni Mkristo?
Watoto wanakuwa, kwani watoto wanaitwa ubini wa mama?
Wa baba.
Watoto wa baba wale.
Kwa hiyo wao sharti ni watoto wataendelea kuwa Waislamu.
Watoto wa baba.
Sahihi.
Au kuna mtoto anaitwa Mwajuma Magdalena
Wapo wengine wachache sana.
au James Magdalena.
Wachache sana ambao pengine mimi nimewahi kukutana nao wamechukua ukoo wa mama zao. Wachache sana. Wachache sana.
Ila katika Uislamu ukiona mtoto anaitwa mfano Jafari Maimuna, huyo atakuwa mtoto wa nje ya ndoa. Umeelewa? Huyo hana baba maalum.
Ndio anapewa ubini wa mama. Asante kwa kila ambaye alikuwa akitazama Sisi Kitaa Clouds TV kuanzia mida saa 12, na uhakika kabisa kuna mengi ambayo umejifunza na kwenye hiki kipindi cha mwezi wa Ramadhan pamoja na kipindi cha Kwaresma, kipindi ambacho kiukweli tunakitumia kwa ajili ya kuendelea kunyoosha imani zetu. Mimi naitwa Danzo, sina kingine zaidi kutokea hapa ambako tulikuwa tunapiga story na babangu Sheikh Kipozeo. Asante kwa Stolo Zuna ndo producer. Asante kwa kaka yangu Sadiki amehakikisha tumekutana vizuri kupitia screen ya Clouds TV. Asante kwa Sheikh Juma, amefanya tumefika tulipofika. Mimi naitwa Danzo.
Dar es Salaam.
Vijana wanavutiwa navyo sana kutoka kwako ninapokuja swala la kuwasupport kwenye mishangazi.
Dayuthi ni jitu bwege lisilokuwa na wivu yani.
Unadai
Dayuth, Uislamu haujaruhusu kabisa.
umali.
Yani mwanaume mzima unakuwa unamtegemea mwanamke. Hii mishangazi yenyewe unaangalia kwanza.
Inabidi pia wewe.
Maana kuna mishangazi mingine ya hovyo imetumika sana. Mtu alokuwa rijali hasa hawezi kukubali mkewe akawa na mtu mwingine. Ukiona mtu anakubali basi ujue huyo ndo katika wale laini laini. Hatari sana.